Sasa kwa nini bajeti imeongezeka? Bajeti imeongezeka kwa sababu anataka wakulima wapate mbegu bora kwa gharama nafuu, na ndio maana wakati tunapita kwenye banda la ndugu zetu wa ASA wakatuambia bajeti ambayo mwaka huu wamepatiwa ni bajeti kubwa, wanazalisha mbegu nyingi na hizo mbegu wanaziuza kwa gharama nafuu. Na ndio maana hapa mtaalamu wetu kutoka ASA ametuambia mpaka hivi sasa wakulima zaidi ya 200 tayari wameshajipatia pale mboga. Kumbe ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Gairo, mlikuwa mnaisubiri hii fursa kwa hamu kubwa. Lakini bajeti kwa nini imeongezeka? Bajeti imeongezeka kwa sababu anataka tutumie mbolea, na ndio maana kuna fedha zimetolewa kwa ajili ya ruzuku ya mbolea. Ndio maana mfuko wa mbolea ambao ulikuwa unapatikana kwa shilingi 140,000 hivi sasa mfuko huo unapatikana kwa nusu bei, unapatikana kwa shilingi 70,000. Maana yake ni nini? Serikali ya awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imelipia shilingi 70,000 nyingine, wewe mkulima imekulipia ili upate mbolea kwa gharama nafuu. Ile mbolea ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 110,000 sasa hivi inapatikana kwa shilingi 55,000. Maana yake 55,000 serikali imekulipia wewe mkulima ili uweze kupata mbolea, utumie mbolea. Mfuko ambao ulikuwa unauzwa kwa shilingi 120,000 sasa hivi unapatikana kwa shilingi 60,000. Nusu ya bei serikali imekulipia ili mkulima uweze kutumia mbolea. Lakini pia kupitia bajeti hiyo serikali inanunua vitendea kazi kwa maafisa ugani wetu ili wawe na uwezo wa kuweza kuwatembeleeni nyinyi wakulima popote mlipo, kupewa ushauri, lakini pia kuweza kuwahudumia ili muweze kufanya kilimo chenye tija. Mara kadhaa mimi nimekuwa nikifanya ziara kwenye vijiji mbalimbali, na ninapokwenda kutembelea, ninapouliza kwamba uzalishaji uko kwa kiwango gani, wengi wamekuwa wakiniambia kwamba kwenye eneo la eka moja, hekta moja, mavuno wanavuna gunia 3, gunia 4, gunia 5. Wakati kitaalamu kwenye eneo la hekta moja unatakiwa upate gunia sio chini ya 15, 20 au 25 kwenye eneo la hekta moja. Lakini uzalishaji wenu ambao mmekuwa mkizalisha, mnazalisha mavuno machache sana. Na sababu ya msingi hasa ni kwa sababu hatutumii mbegu bora. Mbegu ambazo tumekuwa tukizitumia ni zile ambazo unalima mwaka huu, baada ya mavuno unachukua kidogo unatunza, tena tunaenda kuweka katika eneo lile karibu na moshi ili lisiweze kuharibika. Msimu wa kilimo ukifika, unaenda kuchukua mbegu hizo hizo unaenda kupanda. Kwa hiyo tunarudia mara kwa mara na ubora wa mbegu unapungua. Lakini tumekuwa hatutumii mbolea, na ndio maana serikali ikaamua kuzileta hizi fursa ili kuweza kuongeza tija na uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi, na tunafanya hivi kwa sababu Tanzania zaidi ya 70% ya Watanzania wanajishughulisha na kilimo. Lakini kwenye wilaya yetu ya Gairo zaidi ya 90% ya wananchi wanaopatikana kwenye wilaya ya Gairo wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Lakini hata makusanyo yetu kwenye halmashauri zaidi ya 50% ya makusanyo yanatokana na shughuli ambazo wakulima na wafugaji wanazifanya. Kwa hiyo tafsiri ya kuondoa umaskini Tanzania haiwezi kupata maana kama serikali isipowekeza kwenye sekta ya kilimo. Na ndiyo maana Mama Samia Suluhu Hassan anawekeza kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu mkulima akiinuka, manake tumeweza kuondoa umaskini Tanzania. Lakini ndiyo maana na sisi kama wilaya kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, lakini kwa kushirikiana na wasimamizi wetu wa ilani, uongozi wa Chama cha Mapinduzi, tunayafanya haya yote kwa sababu tafsiri ya kuleta maendeleo kwenye wilaya ya Gairo haiwezi kupata maana kama tusipoinua mkulima, na tafsiri ya kuongeza ukusanyaji wa mapato ya halmashauri haiwezi kupata maana kama tusipoongeza uzalishaji kwa wakulima, kwa sababu hatuwezi kuendelea kukusanya mapato kutoka kwenu wakati hatuwasaidii kukuza kilimo chenu, wakati hatuwasaidii kufanya kilimo chenye tija ambacho kinaweza kuwakomboa.
Kwa tunafanya haya yote ili kuweza kuwainua kutoka sehemu mlipo na